Tuimbe sifa.
Mimi kama rubani wako katika safari hii na kusihi kwamba uweze kufunga mkanda wako, uhakikishe kwamba usalama katika safari yetu imezingatiwa kwa njia ya kipekee. Tunasafiri kwa saa nzima hivi, tutakupa dakika chache, baada ya dakika 30 uweze kupunga hewa kidogo, kisha safari yetu iweze kuendelea. Na kukaribisha, naitwa Chacha. Natumai kwamba safari hii itakufaa kwa njia ya kipekee na baada ya saa nzima utafurahia safari yetu. Kipindi cha Sifa kinaanza sasa hivi, na wapa nafasi waimbaji hawa waweze kukubariki na nyimbo zao za utangulizi, kisha baadaye niweze kurejea hapa tupumzike kidogo. Nitakuletea swala letu ambalo tunalizungumzia baada ya nyimbo pengine tatu hivi. Nitakuja nikuelezee tutakuwa tunazungumzia nini katika safari yetu. Barikiwa na nyimbo zao za utangulizi, kisha tukutane baadaye kidogo, sio mbali.
Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Ni kweli Yesu anarudi na ujira mkononi, kulipa kulingana na kazi ulotenda. Je, wewe umehesabiwa haki, mpendwa? Ni kweli Yesu anarudi, kila jicho litamwona.
Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari?
Je, una nini mkononi mwako, mwenzangu? Shikilia kwa imani, usije nyang'anywa, ili ukae tayari. Yesu yu karibu, akija kutuokoa, tayari kumlaki.
Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu Mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado
Nitende yaliyo mema, nisinaswe na yule mwovu. Kila nikijaribu kutenda mazuri, najikuta natenda tu mabaya. Naomba unirehemu Yesu, niwe wako.
Kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo, anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema, kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Fundi mwema, mwana wa seremala, aliyezaliwa mtoto asiye wa kawaida. Shangilieni ukombozi tumeshapata, walio na njaa, waliogonjeka, waliolemewa na dhambi, njoni mtawekwa huru. Fundi mwema, mwana wa seremala, aliyezaliwa mtoto asiye wa kawaida. Shangilieni ukombozi tumeshapata, walio na njaa, waliogonjeka, waliolemewa na dhambi, njoni mtawekwa huru. Walidharau mkombozi wetu wakisema kwamba sio Masihi, maana alikuja kama binadamu atufananishe. Na hata baada ya kuona yote aliyoyatenda Bwana, wakamsulubisha msalabani, Bwana akashinda kifo. Walidharau mkombozi wetu wakisema kwamba sio Masihi, maana alikuja kama binadamu atufananishe. Na hata baada ya kuona yote aliyoyatenda Bwana, wakamsulubisha msalabani, Bwana akashinda kifo. Watashangaa wakimwona akija juu mawinguni, mbingu na dunia yote itapofika mwisho, hakika wote waliomchoma watamwona akija na utukufu wake juu mawinguni. Hakika wote waliomchoma watamwona akija na utukufu wake juu mawinguni. Kumbe huyu ndiye Masihi tulomdharau na kusulubisha. Tazameni leo yeye yuaja, ni mfalme. Ni vita dhidi yake muovu na Yesu Mwokozi, mkombozi wetu.
Kwamba sio Masihi, maana alikuja kama binadamu atufananishe. Na hata baada ya kuona yote aliyoyatenda Bwana, wakamsulubisha msalabani, Bwana akashinda kifo. Walidharau mkombozi wetu wakisema kwamba sio Masihi, maana alikuja kama binadamu atufananishe. Na hata baada ya kuona yote aliyoyatenda Bwana, wakamsulubisha msalabani, Bwana akashinda kifo. Walidharau mkombozi wetu wakisema kwamba sio Masihi, maana alikuja kama binadamu atufananishe. Na hata baada ya kuona yote aliyoyatenda Bwana, wakamsulubisha msalabani, Bwana akashinda kifo. Walidharau mkombozi wetu wakisema kwamba sio Masihi, maana alikuja kama binadamu atufananishe. Na hata baada ya kuona yote aliyoyatenda Bwana, wakamsulubisha msalabani, Bwana akashinda kifo. Nilipanda mzabibu kwenye udongo ulo mzuri, nikafanya handaki pande zote, nikatoa mawe yote, nikajenga mnara kati yake, nikatumaini ya zabibu. Nilipanda mzabibu kwenye udongo ulo mzuri, nikafanya handaki pande zote, nikatoa mawe yote, nikajenga mnara kati yake, nikatumaini ya zabibu. La kushangaza, sikiliza, lilizaa zabibu mwitu. Basi mnieleze nini sikulitenda shamba langu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Hivyo nitaondoa kitalu chake na kubomoa ukuta, nitaliharibu na kuyaamuru mawingu yasilinyeshe, nitaliharibu. Hivyo nitaondoa kitalu chake na kubomoa ukuta, nitaliharibu na kuyaamuru mawingu yasilinyeshe, nitaliharibu. Nyumba Israeli, kanisa la Mungu, ndilo shamba la mizabibu. Ukuta amri ya Mungu tumepewa ili kutuonyesha mazuri na mabaya, lakini tumepotosha, twatenda kinyume. Mungu amekasirika. Nyumba Israeli, kanisa la Mungu, ndilo shamba la mizabibu. Ukuta amri ya Mungu tumepewa ili kutuonyesha mazuri na mabaya, lakini tumepotosha, twatenda kinyume. Mungu amekasirika. Amelaaniwa mtu yule atendaye kinyume, kuwa Roho wa Mungu atamuacha, naye atanyauka na kutozaa tena. Badili mwenendo, usije nyauka, chuchumilia wokovu. Amelaaniwa mtu yule atendaye kinyume, Roho wa Mungu atamuacha, naye atanyauka na kutozaa tena. Badili mwenendo, usije nyauka, chuchumilia wokovu. Amelaaniwa mtu yule atendaye kinyume, Mwenendo usije nyauka, chuchumilia wokovu. Amelaaniwa mtu yule atendaye kinyume, Roho wa Mungu atamuacha, naye atanyauka na kutozaa tena. Badili mwenendo, usije nyauka, chuchumilia wokovu. Amelaaniwa mtu yule atendaye kinyume, Roho wa Mungu atamuacha, naye atanyauka na kutozaa tena. Badili mwenendo, usije nyauka, chuchumilia wokovu. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Yesu. Mungu kuna Mwokozi wetu ambaye alijitoa nafsi kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote, ili atukomboe na maasi yote. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Yesu. Mungu kuna Mwokozi wetu ambaye alijitoa nafsi kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote, ili atukomboe na maasi yote. Watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na kukaribia kwa mamlaka, asikudharau mtu awaye yote, asikudharau mtu awaye yote. Watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Nena maneno hayo, onya na kukaribia kwa mamlaka, asikudharau mtu awaye yote, asikudharau mtu awaye yote. Uwakumbushe watu wake Mungu kunyenyekea kwa wenye uwezo na pia mamlaka, na kutii na kuwa tayari, na pia kwa kila kazi njema uwakumbushe Mungu Mwokozi wetu siye Athumani. Mungu Mwokozi wetu siye Athumani. Uwakumbushe watu wake Mungu kunyenyekea kwa wenye uwezo na pia mamlaka, na kutii na kuwa tayari, na pia kwa kila kazi njema uwakumbushe Mungu Mwokozi wetu siye Athumani. Mungu Mwokozi wetu siye Athumani. Watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Asikudharau mtu awaye yote, asikudharau mtu awaye yote. Sote tumsifu, sifu, sifu Mwokozi, ndugu katika matendo mema, tuonyeshe usahihi na ustahivu, tuhamasishe, tuhamasishe, tujikane nafsi, tujitwike msalaba, tujikane nafsi, tujitwike msalaba. Sifu, sifu Mwokozi, ndugu katika matendo mema, tuonyeshe usahihi na ustahivu, tuhamasishe, tuhamasishe, tujikane nafsi, tujitwike msalaba, tujikane nafsi, tujitwike msalaba. Sifu, sifu Mwokozi, ndugu katika matendo mema, tuonyeshe usahihi na ustahivu, tuhamasishe, tuhamasishe, tujikane nafsi, tujitwike msalaba, tujikane nafsi, tujitwike msalaba. Kwako najikabidhi Bwana, moyo wangu wasononeka, nimeona mkono wako ukiniongoza, umenitoa mbali adui aliponiandama, mkono wako wa rehema ukanishindia mauti. Kwako najikabidhi Bwana, moyo wangu wasononeka, nimeona mkono wako ukiniongoza, umenitoa mbali adui aliponiandama, mkono wako wa rehema ukanishindia mauti. Nitaimba sifa zako Bwana, ulimwengu usikie. Tuma Roho wako ndani yangu, anipe ujasiri. Nitaimba sifa zako Bwana, ulimwengu usikie. Tuma Roho wako ndani yangu, anipe ujasiri. Kuna wengi wahitaji neno lako, waisubiri sauti itokayo kwako. Bwana, nena ndani yangu, niwajulishe wote. Kuna wengi wahitaji neno lako, waisubiri sauti itokayo kwako. Bwana, nena ndani yangu, niwajulishe wote.
Nami kwa mkono wako Bwana naongozwa sawa.
Nipatoni kusifu na kukuomba ni dawa. Umenizingira nyuma na mbele baraka, maarifa ya ajabu yanishinda mimi.
Nami kwa mkono wako Bwana naongozwa sawa.
Nipatoni kusifu na
Nizingira nyuma na mbele baraka, maarifa ya ajabu yanishinda mimi. Nitaimba sifa zako Bwana, ulimwengu usikie. Tuma Roho wako ndani yangu, anipe ujasiri. Nitaimba sifa zako Bwana, ulimwengu usikie. Tuma Roho wako ndani yangu, anipe ujasiri. Kuna wengi wahitaji neno lako, waisubiri sauti itokayo kwako. Bwana, nena ndani yangu, niwajulishe wote. Kuna wengi wahitaji neno lako, waisubiri sauti itokayo kwako. Bwana, nena ndani yangu, niwajulishe wote. Nitaimba sifa zako Bwana, ulimwengu usikie. Tuma Roho wako ndani yangu, anipe ujasiri. Nitaimba sifa zako Bwana, ulimwengu usikie. Tuma Roho wako ndani yangu, anipe ujasiri. Kuna wengi wahitaji neno lako, waisubiri sauti itokayo kwako. Bwana, nena ndani yangu, niwajulishe wote. Kuna wengi wahitaji neno lako, waisubiri sauti itokayo kwako. Bwana, nena ndani yangu, niwajulishe wote.
Kabla nikupeleke katika pumziko fupi, nilikuwa nimekuambia kwamba nitarejea hapa kidogo ili niweze kukupeleka katika pumziko hilo. Nataka nikutaarifu tu kwamba katika sehemu ya pili tutakuwa tunazungumzia masuala ya haki miliki. Manake kila mtunzi ana haki ya ule wimbo wake. Mara kwa mara ama mara nyingi, nyakati zingine tunasahau sisi kama waimbaji, kama nyimbo wanazoimba hawa hapa katika studio zetu siku hii ya leo, unapata kwamba pengine kikundi fulani ama mtu fulani anachukua nyimbo hizi na maneno ni yale yale na mtindo ni ule ule, tena una urekodi. Tunasahau kwamba kuna zile haki miliki, kuna zile haki ambazo mtunzi anazo. Kwa hivyo nyakati zingine unapata kwamba tumekosea kidogo, tunakuja tunasukumana, tunakuaruzana kuhusu haki za wimbo huo. Unapata jamaa wanalia, wanasema kwamba jameni, inakuwaje ninyi kama stesheni ya Hope Channel mnacheza nyimbo ambazo ni sisi tulirekodi, hao wamefanya tu kuiba, wanasema kuiba nyimbo zetu. Unajua sio vyema. Nitakuarifu tu katika sehemu ya pili na nitakupa mifano iliyo hai ni pengine vikundi vingine ambavyo vimeweza kuimba nyimbo za wengine na ni walizingatia masuala yapi ili wao wapate zile haki. Wacha nikupumzishe kidogo kwa sasa ili ya hata wageni wangu wapate kupunga hewa kidogo tu. Usiende mbali mtazamaji, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ikiwa ndio unaungana nasi hivi sasa, dakika 30 hivi zimekwisha. Waimbaji hao wamekwisha tubariki na nyimbo zao za utangulizi. Ninakupeleka katika dakika 30 zilizosalia na hawa, manake baada ya waimbaji hawa kuondoka nitakuwa ninakupa tena nyimbo sasa katika kipindi cha 5 at 9, nyimbo karibu 5 hivi toka wanakwaya tofauti tofauti kidogo. Lakini kabla niweze kuondoka, niwape nafasi hii nikukumbushe tu kwamba kila mwimbaji ana haki. Ikiwa wewe ni mtunzi, una haki kupata haki ya ule wimbo uliotunga. Sasa haifai wewe kuchukua nyimbo zile na kuweza kurekodi pasi kupata ruhusa kwa mtunzi wa ule wimbo. Najua wengi hata sasa Waadventista wa Sabato hata sasa wanasema ni kueneza Injili, haina kosa. Najua tunataka kueneza Injili. Ukiimba nyimbo zao unaweza penda nyimbo zao kwa mfano, na ukaziimba pale kanisani, hakuna kosa. Ukaziimba pale kanisani, ukaenda katika mikutano ya hadhara, hamna kosa. Hata sisi tulifanya hivyo tulipokuwa vijana, na najua wengi wanafanya hivyo, lakini haifai sasa wewe kuchukua zile nyimbo unaenda unazirekodi pasi kupata ruhusa ya hawa kwa mfano. Manake walichukua muda wao wa kutosha, wakaketi chini, wakabuni maneno, wakatafuta ile wanaita tune na mambo kama yale. Kwa hivyo ikiwa unataka kufanya hivyo, basi wasiliana na wao, na najua hata wao sio wachoyo, na sio hawa tu, hawa wanawakilisha waimbaji tofauti tofauti na watunzi tofauti tofauti. Utapata ile ruhusa. Na nikupe mfano ulio hai, hata katika zile tenzi za rohoni, ukipenda nyimbo za Kristo, ukiangalia kile kitabu utapata kwamba pale wameweka wazi kwamba wimbo huu ulitungwa na mtu fulani na tumepewa haki kuweza kutumia nyimbo zile, ndiposa ikaweza kunakiliwa. Sasa usije ukakosea, na naomba kwamba mara kwa mara unapokuja kurekodi nasi, unapokuja kuleta nyimbo zako zichezwe katika stesheni yetu ya Hope Channel Kenya, tunakupa kijikaratasi uweze kuweka wazi kwamba wimbo huu wewe ndiye mtunzi, ama kama wewe sio mtunzi umepata ruhusa kutoka kwa wale watunzi. Ndio nidhamu, ndio ustaarabu sasa huo. Kuna mengi ambayo tutakuwa tunasema kuhusu swala hili na kuweza kusaidiana kuzingatia na kuheshimu haki za watunzi. Kuna mengine mazuri ambayo nitakuwa nakuelezea baada ya muda usio mrefu. Kwa sasa wacha niondoke, niwape nafasi waweze kukubariki na nyimbo ambazo zimesalia.
Nini kitatutenganisha na upendo, upendo wa Yesu Mwokozi? Kama ni chuki, ewe mwenzangu, badilika, omba na kutubu dhambi leo usamehewe. Nini kitatutenganisha na upendo, upendo wa Yesu Mwokozi? Kama ni chuki, ewe mwenzangu, itakumaliza. Omba na kutubu dhambi leo usamehewe.
Utabadilika,
Badilika wewe,
utabadilika,
kwa nini
mpaka lini utabadilika? Ndugu, chuka ya dunia yasikumeze.
Mpaka lini?
Mpaka lini utabadilika?
Mpaka lini? Badilika, badilika, badilika.
Mpaka lini utabadilika?
Achana na yote, Mfuate Bwana.
Mpaka lini utabadilika? Ndugu, chuka ya dunia yasikumeze.
Tabia zako mbaya Hebu badili mwendo.
Oh ndugu, yale unayotenda Bwana anakuita, rudi kwake upesi, bado kuna nafasi. Yale unayotenda Bwana anakuita, rudi kwake upesi, bado kuna nafasi.
Tabia zako mbaya, hebu badili mwendo.
Oh ndugu, yale unayotenda Bwana anakuita, rudi kwake upesi, bado kuna nafasi. Yale unayotenda Bwana anakuita, rudi kwake upesi, bado kuna nafasi. E Bwana wetu sisi twaomba tupe hekima, ili tuweze kutenda wema kwa waja wako, tuwe mfano bora kwa wote na mataifa, watambue kwamba wewe ni Bwana wa mabwana. E Bwana wetu sisi twaomba tupe hekima, ili tuweze kutenda wema kwa waja wako, tuwe mfano bora kwa wote na mataifa, watambue kwamba wewe ni Bwana wa mabwana. Mpaka lini utabadilika? Mpaka lini utabadilika? Mpaka lini utabadilika? Ndugu, chunga ya dunia yasikumeze. Mpaka lini utabadilika? Mpaka lini utabadilika? Mpaka lini utabadilika? Ndugu, chunga ya dunia yasikumeze. Mpaka lini utabadilika? Mpaka lini utabadilika? Mpaka lini utabadilika? Ndugu, chunga ya dunia yasikumeze.
Badilika,
Mpaka lini utabadilika?
badilika wewe,
Mpaka lini utabadilika?
kwa nini unang'ang'ania?
Mpaka lini utabadilika?
Badilika wewe Baba,
Ndugu, chunga ya dunia yasikumeze.
mpaka lini?
Mpaka lini utabadilika?
Mpaka lini? Badilika, badilika, badilika,
Mpaka lini utabadilika?
achana na yote, mfuate Bwana.
Mpaka lini utabadilika? Ndugu, chunga ya dunia yasikumeze.
Oh.
Mpaka lini utabadilika? Mpaka lini utabadilika? Mpaka lini utabadilika? Ndugu, chunga ya dunia yasikumeze. Nimeamua mimi leo nitaimba nikimsifu Mwokozi kwa kuwa ananipenda, akaacha enzi na utukufu wake, shuka chini kuja kunifia. Nimeamua mimi leo nitaimba nikimsifu Mwokozi kwa kuwa ananipenda, akaacha enzi na utukufu wake, shuka chini kuja kunifia.
Yesu ni kwa neema,
Ulitufia,
Yesu ni kwa neema,
ulituokoa,
Yesu ni kwa neema.
Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili.
Jehova Jireh,
Jehova Rafa, Yatadumu.
Yesu ni kwa neema.
Ulitufia.
Yesu ni kwa neema.
Ulituokoa.
Yesu ni kwa neema.
Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda.
Yesu ni kwa neema.
Ulitufia.
Yesu ni kwa neema.
Ulituokoa.
Yesu ni kwa neema.
Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda.
Yesu ni kwa neema.
Ulitufia.
Yesu ni kwa neema.
Ulituokoa.
Yesu ni kwa neema.
Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda.
Yesu ni kwa neema.
Ulitufia.
Yesu ni kwa neema.
Ulituokoa.
Yesu ni kwa neema.
Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Unisikie ninapolia, ewe Mkombozi, moyo wangu hukutazamia wewe. Nimepotea mbali na kwangu mimi nimetanga, peke yangu mimi sitaweza kamwe. Unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Ninakusubiri, nasema wewe Yesu, wewe ni mwenye nguvu. Unisikie ninapolia, ewe Mkombozi, moyo wangu hukutazamia wewe. Nimepotea mbali na kwangu mimi nimetanga, peke yangu mimi sitaweza kamwe. Unichukulie sasa kwako, uje Mkombozi. Ninakusubiri, nasema wewe Yesu, wewe ni mwenye nguvu. Sina mahali pa kupumzika, unipe raha, nuru na uzima. Nimechoka kwa kweli, njia ni ndefu, kando ya kiti cha enzi kuketi ningependa. Bwana atajua utanidharau, kilio changu utanijibu. Nimetapatapa huku na kule, kweli natamani kurudi nyumbani. Sina mahali pa kupumzika, unipe raha, nuru na uzima. Nimechoka kwa kweli, njia ni ndefu, kando ya kiti cha enzi kuketi ningependa. Bwana Hutanidharau, kilio changu utanijibu. Nimetapatapa huku na kule, kweli natamani kurudi nyumbani, kurudi nyumbani. Nimetanga mbali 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 nawe Kristo, ni kwa ukarimu wako mimi nabarikiwa. Nimekuwa mateka wake mwovu, nifanye huru kwa mkono wako naongozwa sawa. Nitasifu shani zako daima, wewe Yehova mwaminifu, mkombozi wetu, nasema wewe Yesu, wewe ni Ebeneza. Nimetanga mbali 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 nawe Kristo, ni kwa ukarimu wako mimi nabarikiwa. Nimekuwa mateka wake mwovu, nifanye huru kwa mkono wako naongozwa sawa. Nitasifu shani zako daima, wewe Yehova mwaminifu, mkombozi wetu, nasema wewe Yesu, wewe ni Ebeneza. Sina mahali pa kupumzika, unipe raha, nuru na uzima. Nimechoka kwa kweli, njia ni ndefu, kando ya kiti cha enzi kuketi ningependa. Bwana najua utanidharau, kilio changu utanijibu. Nimetapatapa huku na kule, kweli natamani kurudi nyumbani, kurudi nyumbani. Sina mahali pa kupumzika, unipe raha, nuru na uzima. Nimechoka kwa kweli, njia ni ndefu, kando ya kiti cha enzi kuketi ningependa. Bwana najua utanidharau, kilio changu utanijibu. Nimetapatapa huku na kule, kweli natamani kurudi nyumbani, kurudi nyumbani. Ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo, ni mwingi wa neema, atatuzidishia. Ni Mungu wa ajabu, ni yeye, ni yeye anastahili sifa. Ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo, ni mwingi wa neema, atatuzidishia. Ni Mungu wa ajabu, ni yeye, ni yeye anastahili sifa. Sina mahali pa kupumzika, unipe raha, nuru na uzima. Nimechoka kwa kweli, njia ni ndefu, kando ya kiti cha enzi kuketi ningependa. Bwana najua utanidharau, kilio changu utanijibu. Nimetapatapa huku na kule, kweli natamani kurudi nyumbani, kurudi nyumbani. Sina mahali pa kupumzika, unipe raha, nuru na uzima. Nimechoka kwa kweli, njia ni ndefu, kando ya kiti cha enzi kuketi ningependa. Bwana najua utanidharau, kilio changu utanijibu. Nimetapatapa huku na kule, kweli natamani kurudi nyumbani, kurudi nyumbani. Sina mahali pa kupumzika, unipe raha, nuru na uzima. Nimechoka kwa kweli, njia ni ndefu, kando ya kiti cha enzi kuketi ningependa. Bwana najua utanidharau, kilio changu utanijibu. Nimetapatapa huku na kule, kweli natamani kurudi nyumbani, kurudi nyumbani. Walienda na Yesu hekaluni kwa furaha na Toka walilewa, Emanueli kabaki hekaluni. Njiani walipata fahamu, wakaanza kumtafuta Yesu. Walienda na Yesu hekaluni kwa furaha na raha za ibada, kwa sherehe na muziki wakalewa chakari hekaluni. Walipotoka walilewa, Emanueli kabaki hekaluni. Njiani walipata fahamu, wakaanza kumtafuta Yesu. Mwokozi amebaki wapi njiani mwa maisha yako ndugu? Amebaki panapofaa, ni wewe umekwisha toweka. Nyumba ya Bwana tulia, washiriki wasijelewa, masengenyo na mavazi mabaya, muziki usiofaa kanisani, tabia za wanadamu zisidhihirike ndani yako, matunda yale mabaya yasidhihirike ndani yako. Mwokozi amebaki wapi njiani mwa maisha yako ndugu? Amebaki panapofaa, ni wewe umekwisha toweka. Nyumba ya Bwana tulia, washiriki wasijelewa, masengenyo na mavazi mabaya, muziki usiofaa kanisani, tabia za wanadamu zisidhihirike ndani yako, matunda yale mabaya yasidhihirike ndani yako.
Upate fahamu sasa wewe, mapito ya zamani uyarudie, usije kamwacha Yesu nyuma. Safari ni ngumu, peke utaweza. Upate fahamu sasa, mapito ya zamani uyarudie, usije kamwacha Yesu nyuma. Safari ni ngumu, peke hutaweza.
Mwokozi amebaki wapi njiani mwa maisha yako ndugu? Amebaki panapofaa, ni wewe umekwisha toweka. Nyumba ya Bwana tulia, washiriki wasijelewa, masengenyo na mavazi mabaya, muziki usiofaa kanisani, tabia za wanadamu zisidhihirike ndani yako, matunda yale mabaya yasidhihirike ndani yako. Mwokozi amebaki wapi njiani mwa maisha yako ndugu? Amebaki panapofaa, ni wewe umekwisha toweka. Nyumba ya Bwana tulia, washiriki wasijelewa, masengenyo na mavazi mabaya, muziki usiofaa kanisani, tabia za wanadamu zisidhihirike ndani yako, matunda yale mabaya yasidhihirike ndani yako. Mwokozi amebaki wapi njiani mwa maisha yako ndugu? Amebaki panapofaa, ni wewe umekwisha toweka. Nyumba ya Bwana tulia, washiriki wasijelewa, masengenyo na mavazi mabaya, muziki usiofaa kanisani, tabia za wanadamu zisidhihirike ndani yako, Yako ndugu amebaki panapofaa, ni wewe umekwisha toweka. Nyumba ya Bwana tulia, washiriki wasijelewa, masengenyo na mavazi mabaya, muziki usiofaa kanisani, tabia za wanadamu zisidhihirike ndani yako, matunda yale mabaya yasidhihirike ndani yako.
Sigana moro sigand Uzia, manogeno Nyasaye kendo timbene ne ber. Kinde duto ma ngimane neno luoro Nyasaye, eka bang'e jachien nomonje ni mondo oteme. We agonwe sigana moro sigand Uzia, manogeno Nyasaye kendo timbene ne ber. Kinde duto ma ngimane neno luoro Nyasaye, eka bang'e jachien nomonje ni mondo oteme.
Kar owinjore walam Nyasachwa gi chunywa duto, en kende monyalo lonwa tembewa duto. Chandruok gi tuoche duto ma waneno e piny ka Baba, wagenuru kuom Nyasachwa ema noreswa. Be uparo Ayubu, be uparo Ayubu, tembe manokale donge ne ok obwoge. Bedie kaka Ayubu, bedie kaka Ayubu, tembe ma wakale nyathiwa kik ibwogwa. Be uparo Ayubu, be uparo Ayubu, tembe manokale donge ne ok obwoge. Bedie kaka Ayubu, bedie kaka Ayubu, tembe ma wakale nyathiwa kik ibwogwa. Kinde koro sekochopo yaye jo Nyasaye, watimuru kinda ndalo duto walo lweny. Tembe piny nyalo sieko sama ok wang'eyo, dongo winjore walam Nyasachwa gi chunywa duto. Kinde koro sekochopo yaye jo Nyasaye, watimuru kinda ndalo duto walo lweny. Tembe piny nyalo sieko sama ok wang'eyo, dongo winjore walam Nyasachwa gi chunywa duto. Kar owinjore walam Nyasachwa gi chunywa duto, en kende monyalo lonwa tembewa duto. Chandruok gi tuoche duto ma waneno e piny ka Baba, wagenuru kuom Nyasachwa ema noreswa. Kar owinjore walam Nyasachwa gi chunywa duto, en kende monyalo lonwa tembewa duto. Chandruok gi tuoche duto ma waneno e piny ka Baba, wagenuru kuom Nyasachwa ema noreswa. Be uparo Ayubu, be uparo Ayubu, tembe manokale donge ne ok obwoge. Bedie kaka Ayubu, bedie kaka Ayubu, tembe ma wakale nyathiwa kik ibwogwa. Be uparo Ayubu, be uparo Ayubu, tembe manokale donge ne ok obwoge. Bedie kaka Ayubu, bedie kaka Ayubu, tembe ma wakale nyathiwa kik ibwogwa. Be uparo Ayubu, be uparo Ayubu, tembe manokale donge.
Tumefika tamati mwa kipindi chetu siku hii ya leo. Swala letu ambalo tulikuwa tunaliangazia leo hii ni haki ya watunzi katika utunzi wao, na ningependa kukukumbusha kwamba nilivyosema katika utangulizi, ni vyema kuweza kuzingatia haki za wale watunzi. Unapotumia wimbo wao, basi pata ruhusa yao, na vile vile kukukumbusha tu kwamba nyakati zingine nyimbo hizi tunazirekodi na tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Unakimbia pale kwenye YouTube na unaweka ni kana kwamba ni yako, na wimbo umetungwa na watu wengine. Sio vyema, na nilivyosema, najua kwamba wengi watadai kwamba ni kuieneza kazi yake Mwenyezi Mungu, ni sawa tu, lakini pia sio vyema kuenda kinyume na haki ya yule mtunzi. Kumbuka kwamba wale wote ambao mnatunga nyimbo hizi na tunazicheza, mnazileta hapa kwetu, mnatupa ruhusa ya kuweza kuzicheza hewani, ni vyema, lakini wengi wanasahau kwamba kuna idara, taasisi ambayo inasimamia wa nyimbo hizi, watunzi wote wanahakikisha kwamba sisi wanahabari na vyumba vya habari tunapocheza zile mziki tunalipia, tena gharama yake iko juu kidogo. Inapotimu mwisho wa mwaka wanapaswa, na wewe unapaswa kama mtunzi ama kama kwaya kama hawa wanapaswa kuenda kule na kuitisha zile haki zao. Kuna hela fulani wanapewa kwa sababu ya sisi kucheza nyimbo zenyu hewani, kwa sababu sisi tunalipa, nanyi pia inapotimu mwisho wa mwaka mnapaswa tu kwenda kuitisha zile hela, mnalipwa kwa nyimbo zenu kwenda hewani, lakini hauwezi ukapewa zile hela ikiwa kwamba haujajiandikisha na wao. Najua kuna waimbaji wa kibinafsi ambao mara kwa mara wanaenda na wameniambia kwamba wanalipwa tu. Kwaya zetu hawana ufahamu, na tunacheza nyimbo nyingi, mnapoteza hela nyingi, na inapofika wakati ambapo mnataka kutoa matoleo yenyu, pengine ni DVD, CD yenu, mnarudi kanisani unasema jameni, hebu tuchangieni kwa sababu hatuna hela za kutoa DVD. Ilhali kuna mahala ambapo nyimbo zetu pengine DVD yenyu ya kwanza ilipokuwa ikichezwa, kuna hela za kutosha ambazo zingewawezesha kutoa DVD yenu nyingine. Kwa hivyo usikose nafasi na fursa hii ya kipekee. Nashukuru wana Eastleigh, kanisa la Eastleigh SDA kwa kuwapa waimbaji hawa nafasi kuweza kuja kutubariki kwa njia ya kipekee. Na wewe pale mtazamaji ukiwa nyumbani, na kusihi unapotembelea maeneo ya Eastleigh, isiwe tu kutafuta nguo na viatu, mapambo ya hapa na pale. Unaweza ukatembelea kanisa hili ukashiriki na kuabudu na wao na vijana hawa wakikubariki na nyimbo zao unapowatembelea pale kanisani. Basi tukutane wiki ijayo. Naamini kwamba Eastleigh nitakuja hivi karibuni. Lazima nikuje kuhakikisha kwamba vijana hawa wanatokea kanisani kule. Najua wazee wanasema karibu. Ungana nami basi wiki ijayo niweze kukubariki tena na waimbaji ambao tumewapa mwaliko watakuletea nyimbo tena kwa saa nzima. Kuwa na wakati mwema, bado kuna vipindi vingine ambavyo vinakujia baada ya kipindi hiki kukamilika. Kuwa na wakati mwema.